Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, qala Allahu ta'ala fi kitabihi al-aziz al-majid ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Alhamdulillah, thumma alhamdulillah, thumma alhamdulillah. Hapana budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia tena kuiwahi siku kama hii ambayo ni Ijumaa, siku ambayo ni kubwa, siku ambayo Waislamu hunufaika ndani yake manufaa ambayo yaliokuwa makubwa kwa kila yule ambaye kwamba ni mwelewa yula thamani ya siku kama hii ambayo ni ya Ijumaa. Kadhalika alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ijumaa ambayo iliyopita tulikuwa tukizungumzia aina al-Qur'an wa aina al-Qur'an, wako wapi wale wasomi wa Qur'ani na Qur'ani iko wapi na wao. Tuliweza kuelezea mashakili ambayo tuliyaona yaanza kwenye mashina, ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Mtume akituambia kwamba inna lillahi ahlina wa hum ahlul Qur'an, Mwenyezi Mungu ana jamaa nao ni watu wa Qur'an. Ilikuwa man yaqra al-Qur'an la budda an ya'tabira hinama yaqra'u al-Qur'an, ilikuwa hapana budi mwenye kusoma Qur'ani lazima aizingatie ile Qur'ani huwa yamwambia kitu gani. Lakini waweza kuona mtu usoma Qur'ani, usoma aya katika Qur'ani, ala la'natullahi ala dhalimin, yeye ikawa ndiyo dhalim, wa huwa qari'u al-Qur'an. Asoma aya ala la'natullahi ala al-kadhibin, yeye ndio ikawa ni muongo, yeye ni qari'u al-Qur'ani na ikawa ni muongo mtu kama yule. Yani ufikiria hadi ikawa qari'u al-Qur'ani ayapiza laana kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sababu aisoma Qur'ani lakini haizingatii kuzingatia uchuma wa Qur'ani. Aisoma Qur'ani ni qiraa ambacho kimekurubia kwake na yeye, lakini amalul Qur'ani ziko mbali na yeye. Tukaona kwamba utaona matatizo kama haya hutoka kwenye zile ziwanda ambazo ni za kumuunda Muislamu, ziwanda zile ambazo ni za kumtengeneza Muislamu, uone pale ndani yake kuna matatizo. Tukaelezea mfano kama masajid, misikiti ni sehemu ambazo kwamba za kuwaunda waumini, za kutengeneza vijana wetu na mabinti wetu. Utaona madaris hali kadhalika kazi ni hiyo hiyo, lakini je, hal yujadu ittifaq Baina masjidi hadha wa dhalika almasjid? Hal yujadu ittifaq baina hadhihi almadrasa wa tilka almadrasa? La, utakuta hakuna. Wenye msikiti huu ni wao binafsi na wenye msikiti ule mwingine ni wao binafsi, hakuna tangamano, ambapo ndani yake kuna maimamu yatluna kitab Allah, ndani yake kuna makhatibu yatluna kitab Allah, lakini hawa hawapambani na hawa na hawa hawapambani na hawa. Ukiangalia hali ya madarisi ni namna hiyo hiyo, kinyume na wenzetu ambao kwamba tuishi nao ambao ni ghairul muslimin. Si rahisi kuona kwamba wenye kufanya ibada ya siku ya Jumamosi basi kuna kuwa bomu wa Jumapili, au wenye kufanya ibada kwenye jengo hili basi tayari wakashifu wenye jengo lile. La, watafuta mbinu namna ya kushikana na namna ya kuinua lile jambo lao, inkana hakan wa illa, lakini wanakushikana katika kuinua nini lile jambo lao au dini yao. Lakini utakuta kama tulivyoelezea, ikiwa chini huko kuna mashakili, lakini mashakili haya yameanza inda shuyukhina, yameanza kwenye zuo zetu, yameanza kwenye misikiti yetu, ambapo sasa ilikuwa huko ni mifano watu waweze kutaba, ni mifano watu waweze kufuata, lakini ni matatizo na ni matatizo mpaka sasa. Pia hatuyachelewa, sababu tukaliko ndani ya ulimwenguni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweza kutupokea, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweza kututakabalia, lakini tutakapokuwa kwamba churudi nyuma, na ndiyo kazi ya Qur'ani iweze kufanya, na ndio Qur'ani iweze kufanya kazi yake ambayo ni ya sawasawa. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akituambia kwamba inna Allaha yarfa'u bihadha alkitab aqwaman wa yadhahu bihi akharin, Mwenyezi Mungu kwa hii Qur'ani yuwawainua watu na yuwaweka chini wengine. Wenye kuinuliwa ni wale ambao kwamba waitumikia Qur'ani kwa namna ambao kwamba inavyotakiwa, wanaisoma Qur'ani na wao wakawa na sura ya Qur'ani, na wao wakawa na vitendo za Qur'ani, na wao wakawa na bashasha ya Qur'ani, na wao wakawa na muamala wa Qur'ani. Na wale ambao kwamba wataisoma Qur'ani lakini hawana zote hizi, ndio wale ambao kwamba sasa wanawekwa chini kidaraja, kwa sababu hawakuwa na nafasi ya kuweza kuiangalia Qur'ani sawa sawa. Walikuwa na nafasi ya kuwa na Qur'ani kwa ajili ya maslahi yao, kwa ajili ya kujulikana kwamba wao ni qura'ul Qur'an, au kujulikana kwamba wao ni mafasaha wa Qur'ani, hali ya kinamna hii. Kwa hivyo haya ni matatizo. Ikiwa kitabu chetu cha Qur'ani ndio chenye kutufundisha maisha ya duniani na kutuonesha kesho akhira, na tumeweza kukiweka nyuma, tusikipe fursa ambayo ni ya mbele, basi ni matatizo ambayo yatachukumba na kuendelea kuchukumba matatizo kama haya, kama tunavyoona mujtama namna unavyodidimia, lakini mashekhe ikawa kazi yao ni kucheta, kazi yao ni kukashifiana, kazi yao ni kusukumiana mabomu, kazi yao ni kuangalia huyu kilma hiki amekikosea, watamini mwenezea aibu. Mujtama unalala chini, mujtama unaharibika. Masumi al-insan illa binisyan, Mwanadamu hakuitwa kwa jina hilo ila ni mtu ambaye kwamba wa kusahau. Hali kadhalika mwanadamu ni dhaifu, aweze ikawa hawezi kutamka zitu sawasawa kila kitu, kulingamana pengine na bongo lake au kulingamana na ulimi wake. Lakini tuweze kuangalia tu kwamba kuna zitu zingine zitakapokutamkwa kwa sampuli nyingine haziharibu maana. Kwa hivyo hakuna haja kwamba tusambaze kwenye mitandao kwamba msikizeni huyu. La, tuangalie kila alikichotamka na maana aliyotoa, je, yaambatana ile maana? Ikiweza kuambatana, basi tayari tumpe udhuru. Wewe siku nyingine toa kwa namna ambayo kwamba yani watu watafahamu kwamba hapo usomewa namna kadhaa, lakini fulani alighafilika. Na haya ni matatizo ambayo kwamba lao hatakuwa ni wenye kufikiria, basi yatabakia na itakuwa mujtama wainuku, mujtama walala, na kazi ya wanazuoni itakuwa hakuna, na kazi ya mashekhe itakuwa hakuna, kwa sababu wao ni kurakibishana wao kwa wao na kutolea aibu wao kwa wao. Lakini mabarobaro watembea wapotea, mabanati ndio hawa wapotea, umma waumia. Sisi twakaa tukusukumiana kwamba hapo soma namna kadhaa, ndo nkusomeshe, ndo upige magoti miezi mitatu. Yani twaishi katika hali ya kinamna hii. Wewe soma namna utakavyokusoma, lakini huwezi kumiliki ilmu yote sawa sawa, lazima kuna nukuswani. Sasa nukuswani kama ile ufike pahala ikukumbe wewe, na ufike pahala pengine haikukukumba, imkumbe mwingine nukuswani kama hiyo. Alhamdulillah, tuliweza kuzungumza machache kuhusiana na umbali wa Qur'ani na umma. Leo tutagusia masala ya taqwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituambia, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Qur'ani ikiwa yatufundisha maisha, halikadhalika taqwa nayo yatunawirishia maisha na yatukutengezea maisha na hutuinulia mambo yetu katika maisha. Mwenyezi Mungu akisema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba muloamini, ittaqullah, muogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haqqa tuqatih, haki ya kumwogopa. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, na wala musife ila ikiwa nyinyi ni Waislamu, ila ikiwa nyinyi ni wanyenyekevu, ila ikiwa nyinyi ni wafuasi na kumkubali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mufe katika hali ya kinamna hii. Ukipima aya kama hii utaiona ni ndogo, lakini imekusanya mwanzo wa maisha yako mpaka mwisho wa maisha yako. Maana aya hii ya kufundisha kaifa taishu, vipi utaishi. Aya kama hii ya kufundisha kaifa takulu, vipi utakula. Aya kama hii ya kufundisha kaifa tatakallamu, vipi utazungumza. Aya kama hii ya kufundisha kaifa tashrabu, vipi utakunwa. Aya kama hii ya kufundisha kaifa tandhuru ila ikhwanika, vipi utawaangalia ndugu zako. Aya hii ya kufundisha kaifa takunu muamala baina ikhwanika almuslimin, vipi utakaa na ndugu zako, baina vipi utakuwa na muamala na Waislamu wenzako. Ya kufundisha kila kitu. Ukitaka kuinua ulimi wako kuzungumza, Uangalie ni nini utakacho kukizungumza. Ndio wala tamutunna illa wa antum muslimun. Wataka kuinua mguu wako wa utakapokwenda mguu wako waangalia wapi utaelekea, ila aina tatawajjahu rijli, wapi waelekea mguu wangu. Utakapokuwa wala wajiuliza ni kitu gani hiki ninachokula, aina kharaja, kimetoka wapi, minal halali au minal haram, hiki ni cha halali au ni cha haram? Kwa sababu yale mauti yakija hayana hodi, kupiga hodi hodi, wewe ndio fulani, haya tayari mimi nimekuja kukuchukua. La, maiti huja, yani mashambulizi. Sasa hina ma kunta tatakallamu kalaman, wakati ulipokuwa ukizungumza maneno yakiwa ni ya kheri, basi mauti yamekuja hapo, ndio wala tamutunna illa wa antum muslimun. Hina ma takulu tuama alhalal, mauti yamekujilia, basi ndio hiyo wala tamutunna illa wa antum muslimun. Hina ma tarfa'u rijlaka ila ayi makan, wendao pahala ambapo ulikuwa ni pazuri kuwazuru wagonjwa, wendao kwenye hafla, wendao kwenye ziara, mauti yamekushambulia, ndio hiyo wala tamutunna illa wa antum muslimun. Sasa ujiulize kinyume na namna hii. Mfano, karibuni kuna baadhi wengine ambao watasherekea Christmas, watasherekea mwaka mpya. Ikija je sherehe kwa namna ambapo kwamba ni kinyume ya matako ya zile ibada, ya matako ya wale mitumi, mauti yamemjilia mtu tayari imepatikana. Na tukisema namna hii, kuna baadhi ya vijana wenzetu, kuna baadhi ya mabinti wetu ambao tusharikuna mahum, watashirikiana pamoja na wao, ikiwa ni kwenye matezo, ikiwa ni mambo mengine, watashirikiana. Na mpaka sasa yani si rahisi yani upate kwamba wanosherekea yani sherehe ambayo kwamba yani ina mwelekeo wa mambachano na ibada, ni wachache sana. Wengine tayari wameweza kuunda madisko, wameweza kuunda matezo mbalimbali. Yote yale madisko ukienda kwenye kanisa huwezi kwenda kuyapata, lakini nde, kwa nini yaweze kupatikana kwamba si twamsherekea Isa? Kwa nini yaweze kupatikana kwamba twamsherekea Nabii Allah Isa? Utakuta yani huu ni muafaka na nini? Na sheitani. Kwa hivyo na wale wengine ambao kwamba ni muslimuna henda yani wakashiriki na mambo kama haya. Sasa umeenda kwenye disco, kwenye kesha za usiku, ulevi uko hapo na mauti yameshambulia hapo. Je, ila wa antum muslimuna, wewe umeipata? Hujaipata. Banati wazunguka ndiani uchi, wakihesabu kwamba ni sherehe, na wewe kama barobaro wa Kiislamu umeiona kwamba ndio wakati wa kuipatiliza, ndio fursa tudhahabia hii, ikawa na wewe tayari wazunguka na zipeni zako zili kwenye mfuko, mauti tayari yamekushambulia barobaro kama wewe. Wala tamutunna illa wa antum muslimuna, wapi umeipata? Hukuipata. Kwa Muislamu ana haki ya majalisi yake, ana haki ya maneno yake, ana haki ya vitendo zake zenye kuambatana na Uislamu, ili yale mauti yakija tayari yamemjilia katika pahala au katika hali ambayo iliyokuwa ni mzuri.
Ndio wala tamutunna illa wa antum muslimun, ndio mumche Mwenyezi Mungu haki ya kumcha hali kadhalika. Lakini ikiwa ni kinyume namna hii, kwa hivyo mtu aifanya na tadarrui wakati mambo ya shetani yamemjilia na akapiga makamama, basi hakuna haki ya takwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna hapo kufa katika hali ya kuridhika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa bitaqwa, kwa ajili ya takwa, takunu fi mahabbatillah, utaweza kuwa katika mahaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya takwa. Kwa ajili ya takwa utaweza kuwa katika mahaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alasta muhtajan ila mahabbatillah, je, wewe hui ni mwenye kuhitajia mahaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mahabatu allati la tanqati, mahaba ambayo kwamba hayakatiki fi dunia wala akhira, katika dunia na akhira mahaba yasiyokatika. Leo kama kuna msichana akupenda, baada ya siku mbili tatu tayari amekupindua, hakupendi tena, pengine hukumpelekea viatu au pengine hukunulia credit. Kama kuna mke ulimpenda, baada ya muda fulani pengine huyo kupinduliwa na mwingine, mahaba ameshika kwa mtu fulani, akufanyie fujo, amezie kumtoka, huku wewe ukimwambia hukumbuki, kumbuka mahaba, kumbuka hisani, kumbuka nini, lakini wapi, shetani ameweza kumsimamia, hakuna cha mahaba tena pale. Lakini ni nani atakaye kuyatangua mahaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwako wewe wakati Mwenyezi Mungu amekupenda? Hakuna hata mmoja, ila ni wewe mwenyewe ukitaka kuyatangua. Inna Allaha yuhibbul muttaqin, Mwenyezi Mungu awapenda wenye kumwogopa yeye. Mwenyezi Mungu awapenda wenye kumcha yeye. Mwenyezi Mungu awapenda wenye kumweka yeye mbele yake. Watafuta mahaba gani baada ya mahaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wewe angalia, mtu atakuwa as, lakini yadkhulu fi rizqillah, atakuwa ni asi lakini riziki Mwenyezi Mungu hamnyimi, ili aweze kukumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kurudi. Atakuwa ni asi lakini hanyimwi usingizi, hanyimwi starehe za kidunia ili aweze kukumbuka. Lakini mala safi shadid, mutaakhiru itakuwa ni yeye ndio amechelewa, hawezi kukumbuka kwamba mimi ni nani na ni kama nani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ndio khaliqul kaun wa ma fiha, ameumba ulimwengu na zilokuwa ndani ya ulimwengu, na yeye ndio mpelekaji wa mambo. Mguu wangu hauinuki ila biqudratihi, mkono wangu hauinuki ila biqudratihi, ulimi wangu hauinuki ila biqudrati. Siwezi kupata ladha ya chakula ila ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Isal kam wa kam yatanawaluna tuama bighairi ladha, uliza wangapi na wangapi wanatukua chakula wala lakini hakuna ladha kabisa. Maradhi madogo tu yaliyoletwa hapa karibuni, misikiti ikafungwa corona, yalomshika kwambia chakula haisi ladha yote, mpaka pilipili mtilie nani unataka kumtilia, lakini hakuna ladha mpaka yale ya pilipili. Kama leo ukitia kidogo asikia kuwashwa, lakini alioshikwa na corona yakiweka ile pilipili, hata pilipili hoho iliyokuwa yawasha, lakini haimwashi kwenye ulimi. Kwa hivyo ile ladha wewe unapokaa kutumia chakula chako cha raha unaipata bighairi qudratillah la yakun, basi na matakwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haiwi ile ladha kabisa. Kwa Kwa hivyo ilikuwa umweke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbele yako, umweke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mizunguko yako, umweke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika pahala popote, ndio utaweza kufanikiwa na utaweza kufaulu. Ndio akisema Ali ibn Abi Talib akisema kwamba at-taqwa, hii taqwa hiya al-khawfu min al-jalili wal-amalu bitanzili wal-qanaa bil-qalili wal-istidadu lirrahili. Akisema kwamba taqwa huwa al-khawfu min al-jalili, kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kumweka mbele katika yale mambo yako unayofanya. Je, Mwenyezi Mungu ayataka haya au hayataki? Ndio huwa hiya al-khawf, ndio hofu. Lakini hebu tuangalie sisi, namalu ma namal, twafanya tunafanya basi na kumzingatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si katika mabashara yetu, si katika maharusi yetu, si katika mabaraza yetu, si katika majumba yetu. Kisha akisema wal amalu bitanzil, kufanya kwa mujibu wa Qur'ani, namna Qur'ani ilivyokuja ikaamrisha ndio afanya, namna Qur'ani ilivyokuja ikakataza ndio aacha. Wal qanaa bil qalil, na kutosheka na riziki ndogo ambayo kwamba umeruzukiwa. Lakini leo hatuna nafasi ya ibada, twenda mbio tu na hatujui twenda pahala gani. Hatuwai swala za jamaa, haiyambo mtu ameswali peke yake, mwingine hata aswali kabisa, yeye akimbilia maisha tu peke yake, bado hayakinai kila anachopata. Bali mwingine ukwambia bwana, bila kuiba, bila riba huwezi kutajirika. Akwambia namna hiyo, kwambia hao wote waliotajirika bwana ni riba na kuiba. Haya ni maneno yako wewe uliozungumza, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awatajirisha wanaomtaka, na Mwenyezi Mungu akataka akawatajirisha kwa sababu ndogo tu. Lakini hayo maneno yako wewe utasema bwana, bila kuiba, bila riba hatuwezi kutajirika. Basi wewe jenga moto katika biashara zako, wewe tia moto katika majumbani mwako. Walistidadu lirahil, asema kuiandaa kwa ajili ya mauti, kuiandaa kwa ajili ya mauti. Mauti huya yuya atakuja wakati gani, lakini wewe jiandae. Na kujiandaa ni kama tunavyosema kwamba wapi endao, maneno gani wazungumza, nini wala, wapi walala. Huku ndio kujiandaa nini? Huku ndio kujiandaa mauti. Lakini tumekuwa ni wachache. Walerevu wametengeza sanda na mbao haswa wakazitia kwenye kabati. Sanda haikuwekwa store, ikatiwa kwenye kabati. Mwingine hutia kwenye sanduku, lakini kuna mwingine mbunge wa kike ameitengeza sanda ametia kwenye kabati lake la nguo. Akitaka kutoa dera aione ile sanda, akitaka kutoa leso aione ile sanda, akitaka kutoa mafuta aliudhi aione ile sanda. Ni nini? Ili apate kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mwingine akiona sanda usoma msikitini hapa huinuka akatoka, hakuona pala kusoma sanda ila hapa msikitini. Utavishwa nayo shekhe, jiandae na mauti, utavishwa nayo. Ila ikiwa ni kifo cha jumuiya, parapanda lilikilia pale, ndio pale hakuna cha sanda, tutakwenda hivi hivi namna hii tulivyo. Alistidad lilmaut, kujiandaa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya mauti. Haya ndio ambapo kwamba yanayotakiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallama alimshika Ibn Umar mabega yake akamwambia, kun fi dunya kaannaka gharib au abiru sabil, Kuwa katika dunia kama kwamba wewe ni mgeni au mpita njia, maana dunia si makao ya maisha. Umwogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na yeye mwenyewe Ibn Umar alikuwa akikariri maneno akisema, idha amsaita fala tantadhiri sabaha wa idha asbahta fala tantadhiri masaa wa khudh min hayatika wa khudh min si'atika limaradhika wa min hayatika limautika. Akisema ukiingiliwa na jioni usingojee asubuhi, ngoja mimi nitaswali asubuhi, ngoja nitafanya ibada asubuhi. Ukiingiliwa na asubuhi, ngoja nitafanya ibada jioni. Sema ipatilize kwa uhai wako kwa ajili ya kufa kwako, ipatilize kwa siha yako kwa ajili ya maradhi yako. Alikuwa akikariri maneno kama haya mbele ya wenzake mara kwa mara, kuonesha mujtama atakaowe katika hali ya aina gani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa salamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wal afwa minkum.